So ladies and gentlemen, as you all know that tomorrow at the protest, yeah, it's 25th and the protest will continue, will go on as usual. And these are the celebrities who have talked about it. As you know, so many celebrities have kept quiet. They don't want to raise their voice just to talk about tomorrow's maandamano. But Oga Obinna, Eric Omondi, Shanara, Wakanyaru University, Mami Francis, yani these are the people who have spoken about maandamano ya kesho. So if you're going to maandamano tomorrow, kindly make sure you have taken care of yourselves. Carry some water, charger, power bank. I mean, make sure that you umebeba mpaka snacks because we still need you. So thank you so much for watching. Make sure you subscribe. This is BEKA 254.
What's up, what's up, what's up, everybody? I got it up, I got it up is in the building. How you doing? How you doing? It's Tuesday. Yeah, we are very ready for Tuesday. We are very ready for Tuesday. So tomorrow is a big day, okay? Tomorrow there's a countrywide protest against police brutality and killing, murder. Yeah, that's been happening of late. I've seen there's also another place that, let me just find the facts. So at least isikue, oh, huyu jamaa anasema mambo yake. There's also a developing story. Kipipiri. Yeah. So Kipipiri residents also are demonstrating. Why? Because there's a 48-year-old man who has died in police custody at Turash Police Station. All right. At Turash Police Station. All right. It is here. This is the... Yeah. So there is that. It's a developing story. All right. So it's becoming a normal occurrence. It's becoming a normal occurrence for this to happen. So that is why people on the street tomorrow. However, you guys have seen the expose, yeah? You've seen the expose for the people who are planning against the demos. You saw it? Let me find it for you here as well. Yep. There's so much traffic today, even on the expressway. Yeah. Let me move this side so I can just slow down. Okay, there you go. All right, so there is an expose.
Tonight, KTN has uncovered a chilling conspiracy hatched in the corridors of power to sabotage this week's Gen Z Memorial March. A high-ranking State House insider, a powerful UDA member of parliament from the Rift Valley, are at the center of a covert.
Uh-oh. Yeah, there you go, there you go. Yeah, mkono haijatosha kushikilia. Okay, so there's an expose by KTN as well about the plans to hinder the memorial service that we're going to be having tomorrow for the fallen soldiers, for the comrades, for the Kenyan citizens who have been brutally murdered and abducted, tortured and all that. Okay? So this is what I would say for all the Gen Zs and everybody else who's coming out for maandamano. Maze, usikuje peke yako. Come na mbogi. Okay? Walk with a crew, walk with a crew, walk with a crew. Don't walk alone. When you're demonstrating, do not walk alone. Okay? Sasa, hii sasa, prayer climate. There you go. So don't walk alone because that's what they're waiting for. They want to find some of us in a corner and they're going to be very brutal. Okay? Tutembee na mbogi. So in case hao magoons wakikam, wanapata tuko standby. Okay? Musibebe ma weapons. We are not going to fight with anybody. However, there's power in numbers. Wakikam wanapata mko mbogi nayo nayo. Okay? Also, do not provoke the police. Tukifika pale tukumbuke police ni binadamu tu kama sisi. They're getting instructions. We have a few rogue police officers in the unit, but we have majority of them are good. Okay, ni baba ya mtu, bwana mtu, mtoto wa mtu, mke wa mtu, and like that. So let's not provoke the police, okay? Watakuwa hapo wanacheki, wanashika doria, sisi tufanye mambo yetu. Hiyo mambo ya kwenda kwa provoke, hiyo nini, nyenye, nye bubu. No, no. Let's not do that. Okay? Carry some water for yourself and your team. Carry a handkerchief nini, just in case kutakuwa na matear gas nini nini. Yeah, and then let's be safe. Na tusikae nje past time. Ikifika kitu kama 4 5 PM mazee, tuchomoke turudi mtaani. History ya magizani mazee, achana nayo mazee. Tusilose mavijana wengine tena mazee. Yeah, tusilose mavijana anymore. And mavijana kesho tukitokelezea mazee, be your brother's keeper.
Kama mnatoka hivi mbio mnakimbia, msiache msee mmoja nyuma. Naye tu hivyo, songeni hivyo na mbogi. Okay? So let's try and do that. And let's check up on each other. Let's check up on each other. Wewe, surely. Sasa wewe. Yeah. So let's do that. All right? See you guys tomorrow. God bless Kenya. God bless you. God bless me.
Yeah. Wimbo huu ni wimbo wa historia, watu wote wanaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Juni 25, vijana walishikana kupigania haki zao. Tulipoteza vijana kwa risasi, ili hali walikuwa kwa amani wakitembea. Eric Shieni, David Chege na Ibrahim wote walipoteza maisha yao nje ya bunge. Woi, woi, vijana walifariki ndio sisi tukombolewe. Woi, woi, vijana walifariki ndio sisi tukombolewe.
Rex Kadike, Kennedy Onyango, Abdi Kadir.
Walipoteza maisha yao wakitafuta ukombozi. Woi, woi, vijana walifariki ndio sisi tukombolewe. Woi, woi, vijana walifariki ndio sisi tukombolewe.
Tunamkumbuka shujaa Besley Kamau aliyepotea na baadaye akapatikana ameaga. Tunawakumbuka mashujaa wote, hatutawasahau kamwe. Tunaendelea na safari ya ukombozi wa Kenya kwa ajili na kwa heshima yenu.
Guys, hamtaamini. So I had gone out with a friend. I'm just coming back right now. So me nimeenda out with my friend, and then after that I go to town because I wanted to go and buy masks because kesho, alhamdulillah, tumefika, mashallah. Waliosema leo itafika, tuko ground tunazoza. So I was like, you know what, I'm gonna need some black mask for the whole acting. So I come back home, guess what I find? Mzee amenitumia maua with the hope that kesho mtakaa nyumbani. Bro, tuko ground tunazoza.
Kumbe apparently tukiendelea kujoke na story ya kukufa kesho, kuna watu wako very intentional na kutokea kesho because wako suicidal na wanataka hiyo ikuwe ni chance yao ya kuondokea manze. I've seen a comment dem akisema yeye anataka atokee kesho ndo apigwe risasi isikuwe alicommit suicide, but ako intentional, anataka tu kujimada, ni vile hiyo ndo her best chance. Nimeona pia Morio ametengeneza eulogy, akaeka picha poa poa sana, akaeka storyline na akasema isomwe vile ameiweka, yeye ndo anajijua better than everyone else. Mko suicidal, si ndio? Isifikie hapo manze. Check on the people around you, people close to you. Ndio mtu kama hayuko sawa mentally asikubaliwe kuingia kwa battlefield kesho. Manze, tuongeleshe, tuongeleshe, talk to us, talk to someone. Don't give up just yet. Sisi tunasikia ku give up but tuna push daily. So usi give up manze. Wacha tufight hii country, kesho itakuwa better walai. Msiende sahi. Msitokee ndo mkufe na waomba tafadhali. Wacha tutokee turudi home kama tumekonka. Wacha hii kitu tunasema ya mimi niweke kwa cabinets za juu, mniweke mahali kuna charger, milioni yangu 2 ipewe sijui nani, mimi niweke mahali sijui kuna nini juu niko kutu, msiniweke wapi juu mimi umbao sana. Wacha hiyo ikuwe jokes manze.
Tukienda hivi kesho tukam. Sawa?
Mmeshaenda eulogy photoshoot? Maana nimeona Amina, yeah, Amina peke yake ndo ameenda eulogy photoshoot. Nyinyi wengine mnataka kutupatia hard time na mnajua maisha yako hujaifanya photoshoot ya hapa. Sasa tafadhali kila mtu ajiandae na eulogy photoshoot yake, msitupatie kizaza. Sijui mnanielewa. Ukijijua hujaenda photoshoot up until now, jamani, tafuta mtu akupige picha nzuri ya passport, picha ambayo tutaweka mbele ya sanduku lako tukiimba Luwere. Tafadhali don't give us hard time. Ha? Tunajipanga kisawasawa. Saa hii ninavyoongea, tafadhali kila mtu ajibebe hobla hobla. Hauna kiphotoshoot, nenda mahali popote uwekee kitambara cha white nyuma, white will be best. Peace. Luwere, bye bye. Pigwa kiphotoshoot chako wakuvalishe suti.